Rais Dr. John Magufuli alikabidhi hati 67 za viwanja kwa mabalozi 62 na mashirika ya kimataifa matano, shughuli iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Baadhi ya balozi na mashirika hayo ya kimataifa yameanza utekelezaji wa kuona maeneo yao yaliyopewa ambayo yana ukubwa wa eka 5. Miongoni mwa balozi ambazo zimefika katika mji wa serikali Mtumba uliopo kilomita 17 kutoka jijini Dodoma ni ubalozi wa Zimbabwe ambao leo umefika na kuonyeshwa eneo lao. Balozi wa Zimbabwe nchini Tanzania, Luteni Jenerali mstaafu wa jeshi la Zimbabwe Anselem Nhamo Sanyatwe amefika yeye mwenyewe na kupokelewa na katibu wa kamati ya kitaifa ya kuhamia Dodoma Meshak Bandawe, aliyekuwa na afisa ardhi mteule wa jiji la Dodoma John Kamonga, wakamwonyesha ramani yake na mwisho akaonesha furaha yake dhahiri shahiri kwa kupongeza uamuzi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kuhamia Dodoma na kuwapa ardhi ya kujenga ofisi.
Pursuant to the bold decision taken by His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli, the President of the United Republic of Tanzania, to relocate the capital city from Dar es Salaam to Dodoma. We, the government of Zimbabwe, is very grateful and we do appreciate the title deeds that we were given last year in June for a 5-acre plot for the construction of our embassy in Dodoma. Now today, the 24th of September 2019, I am here in Dodoma to carry out the final details as a follow-up to the plot that we were given just this morning. We have verified the necessary documents with the city authorities, and right now I am on spot being shown the demarcation of our plot, and we are very, very grateful indeed. Thank you, thank you very much.
Katibu wa kikosi kazi cha kuhamia Dodoma Meshak Bandawe naye alizungumza neno kuhusiana na balozi huyo.
Labda pia kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, mimi kama katibu wa kikosi kazi cha taifa cha kuratibu mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma, na pia kwa maana ya uratibu wa ujenzi wa mji wa serikali, nichukue fursa hii kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa nchi ya Zimbabwe kwa kuja kutembelea kiwanja chake ili kuanza utekelezaji wa mipango wa ujenzi wa ofisi za ubalozi katika mji wa serikali hapa Mtumba, Dodoma. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alishakabidhi hati kwa mabalozi na ofisi mbalimbali za kimataifa kutoka mwaka jana, na tayari tumeanza sisi ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, hasa Halmashauri ya Jiji la Dodoma, kushirikiana kuona namna ya kuratibu balozi hizi ili kuanza utekelezaji wa ujenzi wa ofisi za kibalozi pamoja na nyumba za makazi zinazohusu balozi hizo na facility nyingine katika mji huu wa serikali Mtumba. Na hii tu ni sehemu ya utekelezaji wa mji huu ambapo kama wanavyofahamu pia Aprili mwaka huu Mheshimiwa Rais alishazindua majengo ya wizara 23 katika mji huu wa serikali, ambapo majengo ya wizara hiyo yamekamilika na bado miundombinu mingine ya huduma za kijamii inaendelea kuimarishwa katika mji wa serikali. Kwa hiyo mwisho wa siku azma hii tunaamini itakuwa imetimia kwamba kwa serikali kuhamia Dodoma, lakini pia na ujenzi wa mji wa serikali kutekelezwa kama ulivyokuwa umepangwa. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi, karibu sana, naamini tutaendelea kushirikiana ili azma hii ya serikali iweze kutimizwa.
Uamuzi wa serikali kuhamia Dodoma ulifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 1973 wakati wa uongozi wa Rais Julius Nyerere, yaani miaka 45 iliyopita, lakini ilikuwa haijakamilika kwa utekelezaji wa vitendo.
Leo tayari taasisi mbalimbali na wizara zipo Dodoma na zinaendelea na utoaji huduma zikiwa hapa. Nikiripoti kutoka Dodoma, Mroki Mroki, Daily News Digital.